Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, lakini leo bwana, hizi ni habari ambazo of course hazifurahishi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu moja kati ya kitu kikubwa ambacho tumekuwa tukitegemea pia katika industry, lakini pia amekuwa ni moja kati ya naweza nikasema ni door opener, kwa sababu mimi napenda kumuita hivyo kutokana na jitihada ambazo ameweza kuzionyesha katika game na namna ambavyo amekuwa akiaminisha pia idadi kubwa ya watu kwamba unaweza kufanya mziki na kuweza kutransform katika namna moja nyingine na kuweza kujikuta kwamba una uwezo pia wa kuweza kutengeneza maokoto mengi sana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kitu ambacho kimekuja kutokea na kuwa changamoto kubwa kwa idadi kubwa ya watu na kuweza kuwashangaza ni hichi ambacho kimeweza kuhappen. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana aliweza kuannounce kwamba yuko na show yake ambayo of course ataenda kuperform kipande cha Amsterdam pale au sobana siku ya Septemba 30 au sobana, moja kati ya show ambayo itafanyika hapo kipande cha Amsterdam, na itakuwa ni show kubwa sana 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 kwa upande wake, kwa sababu amekuwa akiplay sana kutaka kupata shows nyingi nje kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba mziki sasa unakuwa na lile soko la nje limezidi kuwa kubwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukiona tu artist kutoka nchi kama za magharibi, South Africa wamekuwa wakifanya mziki huu bwana kwenye soko la nje kwa kiasi kikubwa sana. Tumeweza kuona hata Asake siku ya jana pia ameweza kuperform kwenye moja kati ya ukumbi mkubwa sana ambao unaweza kubeba watu takriban 20,000 na kuweza kuvunja rekodi ya kuweza kujaza sold out ye mwenyewe, ambao huu ukumbi unaitwa Mabea Lebru au sio bana, Mabea Lebru, moja kati ya ukumbi mkubwa sana huko Marekani. So hivyo bwana, vimezidi kuonesha dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo mziki unazidi kukua kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wa magharibi. So kwa huku bwana 255 East Africa kidogo ilikuwa ni challenge kubwa. So kwa Diamond Platnumz kuanza kupata shows kama hizi siku ya Septemba 30 hapo ambapo ataenda kuperform Amsterdam ni kitu kikubwa sana na kinazidi kuonesha kwamba mziki wake unazidi kwenda viral na kuwafikia idadi kubwa ya watu. So hapo ilikuwa ni habari kubwa na ni nzuri sana kiasi kwamba hata producer ambaye ana produce midundo hii, nikimzungumzia Stukiz, aliweza kuweka wazi kwamba machupa ambayo yapo ndani ambayo haya bwana yatakuja yanategemewa kuweza kutolewa recently, basi yatakuwa ni global pandemic, yani atakuwa ni mahit ya balaa sana na atakuwa anafanya vizuri sana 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 nje huko ya mipaka 255 naweza nikasema, lakini pia Afrika na duniani kote kwenye mabara tofauti tofauti, kwa sababu ameona Diamond Platnumz soko lake limezidi kukua kwa hii ngoma ambayo ameweza kufanya ya Shu, lakini pia ngoma ya Komasava Limix na Jason Derulo zimezidi kuwa kubwa sana. So kitu ambacho kimekuwa ni surprise kwa watu wengi na kimeweza kuwashtua sana ni habari kuhusiana na kuweza kuungua kwa moja kati ya hotel ambayo of course alikuwa ndo anatarajia kuweza kufikia. Kumbuka kwamba hawa ma artist huwa mara nyingi wana structure vitu vyao mapema zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba siku itakapofika tukio basi kila kitu kinakuwa kinaenda sawa, yani kuanzia usafiri wa kwenda kumpokea airport utakuwepo, lakini pia sehemu ataenda kufikia kupumzika, lakini pia venue au nikizungumzia mahali ambapo ataenda kufanyia performance pawe fresh, ticket ziwe sold out katika sehemu fulani ambazo ziko vizuri na vitu hizo. Kwake inakuwa issue ni kufanya promotion tu, lakini pia na watu wengine kwenda kusupport kufanya promotion na vitu hizo. So hiyo ndo kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz bwana amekuwa akifanya. So kwa timu yake kuweza kuhakikisha mchongo huu kuweza kukamilika, umeweza kukamilika vizuri sana, lakini changamoto ile kuja kutokea basi ni kuungua kwa hiyo hotel ambayo yeye ilibidi aweze kufikia hapo, kitu ambacho of course kinaenda kusitisha ile plani yake ya kuweza kufanya hii show kwa namna moja nyingine kuweza kuathiri, na mwisho siku inabidi aweze kuvunja hivi ili aweze kutafuta moja kati ya hotel nyingine ambayo itaweza kumfanya aweze kupumzika hapo na kuweza kuendelea na vitu kama hivyo. So hii imeweza kuonekana ni swala ambalo kwake pia limeweza kumuumiza sana na kumkata steam kweli kweli, kwa sababu ni swala ambalo hakutegemea kwamba linaweza likatokea kwa namna moja nyingine, lakini hizi ni zile emergency ambazo zinatokea kwenye kazi na watu wana imagine what if kama angekuwepo pale, ndio inakuwepo siku hiyo ambayo amekuwa ameenda kabisa kwa ajili ya kuperform na vitu kama hivyo na hotel ikaweza kuungua. Ni jambo ambalo of course lingetoa pressure kubwa zaidi, na 255 bwana tungekuwa tumeweza kupatwa na janga kubwa au zito zaidi ambalo of course kumpoteza mtu kama Diamond Platnumz ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ameplay great, naweza nikasema role kubwa sana Kwenye engo ya music na kufanya mziki uzidi kwenda viral sana na kuwa mkubwa kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hili ni swala ambalo of course limekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wengi bwana wamekuwa wakistajabishwa na hii issue ambayo imekuwa ikimhusisha Diamond Platnumz, ambao of course kumbuka kuna haters wengi ambao of course wamekuwa wamependa hichi kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu ni kama vile kitaanza kumfanya ashindwe kuendelea kupromote show yake kwa misi hata idadi kubwa watu huenda isijai katika ukumbi ule na vitu kama hivyo, wengi wao wakifikiria katika namna kama hiyo, lakini kumbe pia imeweza kumpa pia motivation ya kuweza kuona kwamba lolote linaweza lika happen, na mwisho wa siku bwana, inachohitajika tu ni kuwekeza nguvu kubwa, lakini pia kuendelea kufanya promotion kubwa sana, kwa sababu kuhama hotel kwenda hotel moja ni swala tu la kuweza kubook na vitu kama hivyo, lakini jambo kubwa ni kwamba imehappen hilo wakati yeye bado hajaweza kufika kipande cha Amsterdam. Angekuwa ameshafika kipande cha Amsterdam, basi ingekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana na ingeweza kushtusha idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi wangeamini kwamba Diamond Platnumz ameweza kukutwa na hichi kitu, japokuwa haters pia wangeonekana vizuri zaidi, ambao of course wamekuwa wakiwa wanapinga sana kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, na hili amekuwa akiweka wazi kwamba yeye amekuwa akiwindwa sana na idadi kubwa ya watu, so that's why amekuwa akihitaji sana kuwa makini, na ndio maana hata vitu vyake vingi anapenda kufanya mapema ili kuhakikisha michongo yake pia inakuwa anakaa vizuri na vitu kama hizo, kuepuka vitu kama hivi ambavyo of course vinaweza vikaleta madhara hapo baadaye na kufanya pia ashindwe kuweza kuperform na kuendelea kufanya vitu vyake katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu kuahirishwa kwa show ni kitu kigumu zaidi, kwa sababu tayari advance kashapewa, na kumbuka kwamba ili umuite Diamond Platnumz kuweza kuperform ni takriban milioni 270 ambazo inabidi umpatie umuingizie kwenye bank account ili aweze kupandisha na kuweza kupiga magoma yake pale. So ni issue kubwa sana kwa upande wake na imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.